Tulisema na bado tunaendelea kusema, wamepewa roho za Mungu wazilinde. Viongozi wote wa kidini, viongozi wote wa kiroho wamepewa roho za Mungu wazilinde. Na kama wanataka kuzilinda, sisi viongozi wa serikali tupo tayari kuambiwa nao ukweli. Tupo tayari kurekebishwa, tuko tayari kukaripiwa, tuko tayari kuonywa, lakini hayo yote yafanyike katika kweli. Hayo yote yafanyike yakimtukuza Mungu. Isionekane kwamba kuna upande unaoonewa kati ya serikali na dini, kati ya serikali na dhehebu fulani. Kusionekane kuna mgogoro wote kati ya serikali, lakini kama wanakemea na wanakemea katika kweli, hata ule ukweli wao utathibitika katika Kristo wanayemhubiri atupeleke mbinguni. Kwa hiyo tunategemea wakituambia kwamba serikali mmekosea katika hili, tuone kabisa ule ukweli tuliokosea. Kama serikali katika hili hamkwenda sahihi, tuone ukweli huu ambao wanasema watu kukosea. Isionekane ni chuki, isionekane ni fitna, isionekane ni mtu anajaribu kutengeneza mawazo yake mwenyewe, kwa sababu huko hapo zamani za kale alishindwa kwa baadhi ya mambo, ama mtu wake alishindwa kwa baadhi ya mambo. Tunawategemea viongozi wa dini watuongoze katika kweli. Tunawategemea viongozi wa dini waturudishe katika yule Kristo ambaye tulimwacha katika dhambi. Yeye mwenyewe wao, sisi wenyewe tujihisi kama ni wa dhambi, lakini tukihisi kama katika hili tunaonewa, hata Kristo mwenyewe hakuwahi kuhukumu watu. Ninyi mnakumbuka wakati fulani Wayahudi wote wanamhukumu mama mmoja kwa sababu wanamuita kahaba, lakini Yesu akamwambia asiye tena dhambi miongoni mwenu wa kwanza kumpiga mawe. Nategemea dini zituongoze hivyo, zitubadilishe hivyo, zitukaripie kwa namna hiyo katika njia ya kweli na haki. Sisi wenyewe ndani ya dhamira zetu na miili yetu na nafsi zetu tuhisi kweli hapa tulikuwa tumekosea, lakini kwa sababu tu ya matakwa ya kiitikadi na matakwa ya kisiasa, akinyanyuka mtu mmoja akasema kwamba hili halifai kufanywa na serikali bila ushahidi wa aina yoyote, sisi tunaona kama tunaonewa.